Na mwana michezo mwenzangu, tupo makao makuu ya Young Africans Jangwani, wananchi ambao kama Costa, hebu kwa haraka haraka ngapi hapa?
Kama 800 hivi, kama 800 hivi.
800. Oya, sio poa.
Umeona mambo hivyo? Ah, balaa balaa balaa.
Watu walichukulia labda masiala, unajua.
Hapa yenyewe tunatamani tungeagiza kosta nyingine zaidi.
Mama yangu we.
Tunataka tuongeze kosta nyingine zaidi kama 30 hivi.
River.
Watu wamejaa, tunataka tupambane, tuendelee kuhakikisha kwamba kila ambaye amefika eneo hili anakwenda.
Tuzungumzie current situation, taarifa ambayo imetolewa bwana na shirikisho la kutunza kumbukumbu duniani. Young Africans mkishika nafasi ya tatu wiki iliyopita, lakini mkitangazwa kwamba kwenye mitandao mnafuatiliwa sana. Ni wiki ya kung'aa kimataifa tu hii.
Unapokuwa klabu kubwa lazima uwe na habari kubwa kubwa kama umeitaja. Usitaje kwa uoga uoga, taja kwa nguvu. Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita kupitia mitandao ya kijamii hatujatoka nafasi 5 za kwanza katika vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii, kwa mujibu wa Depo Finances ambao hawa ndio wanaotangaza klabu ipi imefanya vizuri. Tumeweka rekodi ya kuwa na impression milioni 10.1 kwa mwezi uliopita, tukiongoza barani Afrika kuwa namba 1 katika vile vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tumefikisha subscribers 400,000 hivi sasa YouTube, lakini bado tunashikilia rekodi ya kuwa klabu ya tatu barani Afrika yenye views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ikiwa ni milioni 62. Tuko nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza anaanza Al Ahly, nafasi ya pili yuko Raja Casablanca. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo
Kwa tukiongezea na timu ambayo imejaza mabasi mengi kwenda nje ya nchi.
hiyo nakuja sasa, hiyo ni rekodi nyingine.
Ndio.
Hiyo nakuja sasa.
Kumbe nimekutangulia.
Mbona una haraka shekhe?
Asante.
Unawahi wapi? Sisi wenyewe hatujafika Kigali, wewe ushafika shekhe.
Mama yangu.
Kwa hiyo ngoja sikiliza. Nawaeleza kwamba kile ambacho tumekuwa tukikifanya, hii impact ambayo unayoiona hii inatokana na namna ambavyo tumekuwa tukijitahidi kwenye kuipambania club katika mitandao ya kijamii. Idara ya Bwana Ally Kamwe imekuwa ikifanya vizuri sana kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaandaliwa vinamfikia mlaji. Ndio maana unaweza kuona hivi sasa hizi takwimu ambazo tunaona tunaendesha, boss, unaona kabisa kwamba ni mapambano makubwa katika mitandao. Lakini umezungumzia kuhusiana na IFFHS ambayo ni shirika la viwango duniani. Huwa halitazami ukubwa wa jina. Wanachokiangalia ni takwimu ambazo wao wana equation yao ya kutengeneza takwimu kulingana na data za kutokana na mechi unazocheza, hatua uliofika na namna ambavyo umeperform katika ligi yako. Wenyewe huwa wanachokiamini kwamba standard ya dunia kwa kiasi fulani hivi inalingana. Hawanaga weighting factor ya points kwamba labda huyu yupo England, kwa kuwa umeshinda mechi nyingi ni tofauti. Wao wanachokiamini kila zama na zama zake na kila ngoma na mdundo wake. Kwa leo unaweza kuona ligi ya Afrika au ligi za Afrika sio bora kwa sababu ya ligi za Ulaya. Lakini je, leo ukimleta Lionel Messi anaweza kwenda kucheza Mabatini kama ambavyo anacheza Nou Camp? Kwa hiyo unaweza kugundua wao wanachokiangalia ni wewe, kila mbabe na ubabe sehemu yake. Kwa hiyo wanachokiangalia ni zile takwimu kulingana na maeneo ambayo uyopo, sio kulingana na ligi uliopo. Sasa unaweza kuona club kama ya Yanga tumekuwa nafasi ya 72 duniani. Lakini ndugu zako Chelsea wako nafasi ya ngapi? Si nafasi ya 100 na ngapi? Kwa hiyo unaweza kufikiria namna ambavyo tumeweza kupambana kuingia kwenye takwimu hizi kuwa klabu ya tatu barani Afrika.
Na watu walikuwa wanashangaa wanasema kwa maana ya vigezo hivyo mmeonekana mmefanya vizuri, lakini kwenye African Football League hampo, wapo mnyama.
African Football League ni mashindano ya majaribio yanayofanyika. Na ni kama franchise. Unajua unapokuwa na ligi fulani maalum ambayo haiangalii takwimu au mfumo fulani wa kupandisha kuingia kwenye hilo kundi, manake ni ligi ya uteuzi. Mnateuliwa watu kadhaa, mnaingia, na hii ni maandalizi ya kutaka.
Yaani kama viti maalum fulani hivi unaweza kusema.
Uko vizuri. Wewe ni mmoja kati ya waandishi ambao sasa mmeongea kitu cha muhimu kwamba kuna tofauti ya wabunge waliowania nafasi za kuingia kwenye bunge, lakini kuna wale wabunge wa viti Lakini sasa hivi lengo si kutaka kuyadogodesha mashindano kwa sababu sisi hatupo.
Maalum.
Ni mashindano makubwa ambayo mtu yote alitamani kuwepo. Lakini wao CAF, yeah, of course, CAF wao wametaka kuanza kwa majaribio kuona inaweza kaleta tija gani.
Na yana mzigo mwingi.
Wameangalia kila ukanda, wameangalia ukanda wa CECAFA ukanda gani, wamepoint yupi aende yupi abaki. Hatuwezi tukalalamikia kwa nini fulani ameenda, sisi kwa nini tujaenda, kwa sababu wao ndo wanajua kwa nini wamefanya vile. Lakini tunaamini kwamba ikitokea nafasi hiyo na sisi tutashiriki na itakuwa ni jambo la heri kwetu, na naamini baada ya mashindano haya akifanya vizuri na wakiona na tija, na sisi tutakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo kwetu sio issue kubwa wala wao waende washiriki, lakini tunaamini keki ya taifa ni kubwa, keki ya Afrika ni kubwa, kuna wakati tutashiriki.
Privadinho, nikushukuru sana manake naona nakuita bwana, safari njema.
Haya, asante sana.
Kila